Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Naam, haki ya nne ambayo mume atakiwa amfanyie mkewe ndiyo ujumbe wetu wa leo. An ya'dila bainaha wa baina dharratiha, afanye uadilifu kati ya mkewe aliyetangulia na yule ambaye anaitwa dharra, mke wa pili. Kaitwa dharra huyu mke wa pili kwa sababu anapokuja yako mambo huyu mke wa kwanza anahisi anadhurika. Kwa hiyo jina lake toka kwa mwenyewe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad akimuita dharra. In kana laha dharra, ikiwa huyo mke wa kwanza anaye dharra, anaye mke ambaye ndiye dharra, mke wa pili, yaadilu bainahuma, basi afanye uadilifu kati yao, fi taami washarabi wallibasi, katika chakula na kunywa, vile vile katika mavazi, wasakani walmabiti fil firashi, na vile vile nyumba, lakini vile vile kulala katika kitanda. Asifike mahala kwamba haya mambo akayafanya kwa kupendelea, huyu akapewa zaidi kuliko mwingine, ila kwa sababu za kisheria. Hivyo basi kila mmoja apate haki stahiki kulingana na uwezo wa huyo aliyejiingiza katika jambo hili akamleta dharra. Wa alla yahifa fi shay'in min dhalika, wala asipinde asikengeuke kwa chochote kunako hayo. Au yajura wa yadhlima idh harama Allahu subhanahu wa ta'ala dhalika, au akaleta dhulma, dhulma ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu mtukufu katika kauli yake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, mkihofu kwamba hamwezi kuwa waadilifu katika kuongeza mke, basi awe mmoja au wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kiumeni. Suratu Nisa aya nambari 3. Ndugu zangu, katika hili uadilifu ni kama ambavyo umeelezwa hapa, na mtu ajitahidi kadiri ya uweza wake, lakini inafika mahala kwamba uadilifu wa 100% haupo, lakini juhudi ifanyike. Allah anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtoweza kufanya uadilifu kati ya wake hawa wawili, watatu, wanne, hata kama mtafanya pupa. Lakini lazima uadilifu ambao wazungumzwa hapa ni ule hasa wa ndani wa kinafsi katika masala ya jimaa, ziwepo juhudi za kuhakikisha kila mmoja apate haki yake, iwe ya kimadia au ya kimaanawia. Kimadia ina maana kwamba vyakula hivyo, majumba haya kama tulivyoelezwa. Kimaanawia ni ile ya ndani ya nafsi katika kushiriki tendo la ndoa. Lakini yote haya yafanyike kwa juhudi na kwa kujitahidi mtu kwamba anatekeleza uadilifu. Kama inafika mahala umeshindwa, Allah subhanahu wa ta'ala anaona ndani yako. Mwisho katika eneo hili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu mbora wenu ni yule anayefanya uzuri kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi nilikuwa mbora wenu sana kwa familia yangu. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.